Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update. Kama huja subscribe channel hii e bwana, unakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, usajili wote bana, hapa ndipo nyumbani bana. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. E bana, kuelekea baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, tayari Simba wameshaanza harakati za usajili. Simba na Yanga wameshaanza harakati za usajili. Simba washakamilisha usajili wa mchezaji mmoja na Yanga wameshakamilisha usajili wa wachezaji wawili wa kigeni. Wachezaji gani hao? Kwa wale ambao wamesubscribe channel hii watakuwa wamepata taarifa hiyo. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za michezo. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. E bana, kunako klabu ya Simba hakupoi wala hapatulii. Simba wameanza harakati rasmi baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa. Simba kwa sasa wameanza harakati za kusaka vyuma ama mashine ambao watakwenda kuzisajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe. Nikiwaambia gusa neno subscribe, ina maana namaanisha kweli kweli. Subscribe channel hii ili taarifa zote za usajili zisiweze kukupita. Taarifa zinasema Simba wameziwania ama Simba wapo katika hatua za mwisho za kunasa saini za wachezaji wawili kutoka Stellenbosch ya pale nchini Afrika Kusini, na wachezaji hao wawili ni Fawaaz Basadien, huyu ni fullback ya kushoto ya klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Si mwingine huyu ni Fawaaz Basadien. Hakuna mtu ambaye amjui Fawaaz Basadien ambaye alifanya kazi kubwa sana kunako klabu ya Stellenbosch, ambapo Simba walipocheza na Stellenbosch katika hatua zile za mtoano bana, hivyo Simba wanaiwania saini ya Fawaaz Basadien wa klabu ya Stellenbosch, na mazungumzo yanakwenda vizuri. Huenda mwisho wa dirisha kubwa la usajili itakapofungwa tukamwona Fawaaz Basadien mbavu ya kushoto ambaye atakuja kusaidiana na Mohamed Shabalala kutoka kunako klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ni Titus, pia Devin Titus. Hivi ni miongoni mwa washambuliaji hatari kabisa wa Stellenbosch, naye pia ni miongoni mwa washambuliaji ambao wapo katika rada za klabu ya Simba. Devin Titus ni mshambuliaji hatari wa klabu ya Stellenbosch na pia ni mchezaji ambaye ndiye mfungaji bora wa muda wowote ndani ya klabu ya Stellenbosch. Si mwingine huyu ni Devin Titus. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wapo kwenye rada za Simba. Mshambuliaji huyo Devin Titus pamoja na Fawaaz Basadien ama fullback ya kushoto hii ambayo anatazamiwa Simba kumsajili kuja kuongeza nguvu katika mbavu hiyo ya kushoto ambapo yupo Mohamed Hussein Shabalala. Huyu Fawaaz Basadien huyu ni captain wa Stellenbosch. Jamaa anarusha sana ile mipira ya kurusha na pia ni hatari sana kwa ile mipira ya kutenga, yani dead ball. Fawaaz Basadien mbavu ya kushoto ya klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye rada ya klabu ya Simba pamoja na mshambuliaji Devin Titus. E bana, huyu mshambuliaji kinara na ndiye mshambuliaji bora ama ndiye mfungaji bora wa muda wowote ndani ya kikosi cha Stellenbosch. Simba Wanaimarisha kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kumaliza nafasi ya pili kunako ligi kuu ya NBC. Hivyo Simba wanakwenda kuwang'oa wachezaji wawili muhimu ndani ya kikosi cha Stellenbosch, akiwepo mshambuliaji hatari Devin Titus pamoja na mbavu ya kushoto Fawaaz Basadien. Huyu ni mlinzi wa kushoto kutoka kunako klabu ya Stellenbosch ambaye atakuja kumweka pembeni ama kumkalisha Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kamka wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe. E bwana, taarifa ambazo leo nimekuletea ni kwamba Simba wamewanasa ama wapo katika hatua za mwisho za makubaliano na nyota wawili wa Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Kuna fullback ya kushoto Fawaaz Basadien ambaye ndio captain wa Stellenbosch pamoja na mshambuliaji hatari na mfungaji wa muda wowote ndani ya kikosi cha Stellenbosch, si mwingine huyu ni Devin Titus. Bana Devin Titus pamoja na Fawaaz Basadien mbavu ya kushoto ya klabu ya Stellenbosch. Wote hawa wanatazamiwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba kwa sasa wanafanya usajili wao kimya kimya baada ya dirisha kubwa la usajili, mambo ni kimya kimya kuelekea msimu mpya wa 24 na 25. Kumbuka Simba pia Julai hii mwezi huu wa saba wataelekea kunako kambi ya pre-season. Hivyo wameanza usajili kimya kimya ili kuweza kutimiza yote hayo mawili, kwenda pre-season na kukamilisha usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao tayari limeshafunguliwa. Basi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa kwamba Simba wanaiwania saini ya Fawaaz Basadien. Huyu ni fullback ya kushoto kutoka kuna klabu ya Stellenbosch ili kuja kuwa mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior katika eneo hilo la fullback wa kushoto. Na pia Simba wanaiwania saini ya Devin Titus, mshambuliaji hatari wa muda wowote na mshambuliaji wa muda wowote wa klabu ya Stellenbosch na mfungaji bora wa muda wowote ndani ya klabu ya Stellenbosch, si mwingine huyu ni Devin Titus. Endapo Simba watampata Devin Titus na Fawaaz Basadien, basi huu ndio usajili bora kabisa ambao Simba huenda hawajawahi kufanya toka waanze kufanya usajili. Endapo ataipata saini ya Fawaaz Basadien fullback ya kushoto pamoja na Devin Titus mshambuliaji hatari na mfungaji bora wa muda wowote ndani ya klabu ya Stellenbosch. Huu ndio utakuwa usajili wa maana sana ambao Simba watakwenda kufanya. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe, alafu kamka wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake.